Zaidi ya 70% kwenye mwili wetu ni maji, lakini maji tunayanywa kwa kiasi gani? Nikikuuliza hapa tangu asubuhi mpaka sasa hivi umekunywa maji kiasi gani? You see, mwingine atakwambia lita 1, mwingine hajanywa tu kwa sababu ya hali ya hewa, mwingine anasema leo sijafanya mazoezi na vitu kama hivyo, lakini maji yanahitajika sana. Sasa matokeo yake inakuwa inatupa matatizo. Kutokunywa maji ya kutosha, usishangae ukaona kichwa kinakuuma mara kwa mara, utaenda kutafuta Panadol ukahisi kwamba sijui kuna kitu gani huko, lakini maji tu unaweza ukasikia kichwa kinakuuma. Hayo hayo maji pia yanaweza kasababisha ukapata constipation, ukawa na tatizo la kupata choo. Maji hayo hayo pia unaweza ukasikia kama masikio yanakutekenya fulani hivi, ngozi inakuwa kavu, midomo inakuwa imekukauka. Hebu niambie. Na si hivyo tu, pia unaweza ukaanza kusikia pain kwenye viungo vyako, na pia unaweza ukawa ndo source ya sumu zote ambazo zinapatikana kwenye mwili, maana inatakiwa sumu zitoke, na mkojo ndo saini nzuri sana ya kuonyesha kwamba una shida. Unapokuona mkojo wako una rangi, ina maana kwamba kuna tatizo, maji hujanywa ya kutosha, na sio mkojo peke yake, hata hiyo haja kubwa inapokuwa na harufu, choo ni kigumu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo wengi tunakuwa hatufahamu. Sasa nije kwenye kulala. Sasa kwa wanafunzi, nimesikia mmoja ni mwanafunzi hapa, mara nyingi mnapokuwa mna mitihani kulala inakuwa ni issue. Lakini unapoacha kulala masaa yanayotakikana, kiwastani inatakiwa angalau tulale masaa 8 ukiweza. Ukijibana bana basi hata masaa 7, lakini masaa utakuwa ulale angalau masaa 8. Kuna wamefanya research huko wakakuta kwamba mtu ambaye anakuwa hajalala kwa masaa 4 kati ya masaa 8 kwa usiku hana tofauti na mtu aliyekunywa chupa 4 za bia. Sasa baadhi yenu hamnywi pombe, mnatembea na Yesu na nini na vitu kama hivyo, mnaokoka akina ustazi na vitu vingine hivyo hivyo. Kwa hiyo unapokuwa hulali kwa masaa 4 kwa usiku mmoja, huna tofauti na mtu aliyekunywa chupa 4, chupa 6 za bia. Hebu niambie. Kwa hiyo you can see how tunavyokuwa tunajimaliza bila kufahamu. Sasa madhara yake, wewe ambao unakuwa ulali masaa hayo 8 niliyozungumza, unakuwa una weaken your immune system. Wewe ndio unakuwa jalala la matatizo mengi ambayo yanaweza kukuathiri. Sasa usione watu wanaumwaumwa mara kwa mara ni kwa sababu tu aidha wamekuwa hawalali, na hasa wanafunzi tuna tabia hiyo, na hata sisi wengine watu wazima, hasa ushafika miaka 30 hivi, kwa wadada, hujapata boyfriend, hujampata mtu wa kutaka kukuoa, hujapata kazi na vitu chungu nzima. Kwa hiyo unajikuta kulala inakuwa ni issue, lakini matokeo yake una weaken your immune system, na sio immune system peke yake, pia una possibility kubwa hata ya kupata kisukari. You see? Kwa hiyo mnaweza mkaona ambavyo watu wanapata matatizo mengi bila kufahamu. Kitu kingine, ukiacha bali ya ku weaken your immune system, ku accelerate uwezo wa kupata kisukari, pia uwezo wako wa kuelewa unakuwa ni mdogo sana. Na ndio maana unakuta wanafunzi wengi wanakalili tu, wanakalili, amekesha anasoma, mtihani unaletwa yale aliyosoma na bado anashindwa kwa sababu tu hajakuwa hajalala. Kwa hiyo mnaweza kuona ambavyo ni muhimu sana kuweza kulala. Sasa ni vizuri hizi taarifa mkawapelekea watu wakajifunza, maana tunakaa na wanafamilia wengi tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa na tabia kutokulala tu, mbali na kuleta magonjwa mengi unayaleta kwamba karibuni niko tayari, niko tayari, niko tayari, lakini pia possibility ya kufa na ugonjwa wa aina yoyote unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo naomba mfahamu, msione watu wanapotea huko tunawapoteza, kasema kalogwa, sijui ilikuwaje, kumbe tu ni kulala. Kwa hiyo nitaka tuniwakumbushe hilo, na pia mbali na hiyo pia nataka nirudi kwenu sasa, nianze kuzungumza na wewe binafsi unaye ulio kwenye webinar yetu hapa. Mara nyingi tunakuwa tunakula tu kwa sababu ya kula, na kimsingi tunakula mara tatu kwa siku. Hebu nikuulize tu, tangu asubuhi ni vitu gani vya maana umekula ambavyo vinaujenga mwili wako? Sasa hii inaleta matatizo sana, kwa sababu si vyakula vyote vinatufaa sote, na mara nyingi tunakula sana macarbohydrates. Asubuhi watu wanaamka na wengine wanakula ugali, wengine wanakula wali, wengine wanakula machapati. Hebu niambie, wengine wanakula makanda asubuhi, mchana, jioni na vitu kama hivyo. Sasa matokeo yake tunakuwa tunapata madhara chungu nzima bila kufahamu. Kwa hiyo tunajiua bila kufahamu, na wakati mwingine hata madaktari wetu pia inakuwa ni issue, ni vitu ambavyo wanakuwa hawako aware navyo, kama mnavyoweza kuona kwenye skrini kwamba kiwastani madaktari Wanafundishwa huko kwenye udaktari wao chini ya masaa 20 kuhusiana na virutubisho. You see? Kwa hiyo you can see. Kwa hiyo ni kitu kidogo sana ambacho wanakikava. Zaidi wanasoma hizo dawa gani akupe, unasikia su na malaria akupe kitu gani, si pressure imefanyaje akupe nini, si sukari akupe nini. Kwa hiyo you can see. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kujiweza kujitambua, kwa sababu maisha ni ya kwako. Mwisho wa siku tutakupoteza na utaondoka hapa, alafu utasema nilikuja kufanya nini duniani hapa. Sasa nataka tu nikusaidie wewe unayeni.